Siku ya kiyama itakuja ya kushaga meno, na sio mbali, ni next year. Na hapo sasa ndio mbichi na mbivu. Na pia mimi nakuanga pia roho juomo ndio ujeta. Kama mbaya, kama noma. Salene emam tu anipende buti. Emam. Koliena meja se buta ndege ya mutoka ya nyeka. Ibalasi yeme yeme yeme. Ongo li pali paliti agweyo. Kijaka nayo agweyo. Kingwaliti yo agweyo. Kilusho kakeje kauni kombongin. Kitumiti yo. Kikonda teyo. Kekanye toli tu pole pole kachwa kachwa. Mimi nataka kusema maneno machache. Kwanza nataka kushukuru watu ya Uganda kusimama na dada yetu na mama yetu mpaka mahali palifika. Kwa njia ya kipekee nyinyi mniruhusu. Nilikuwa nimekuja hapa na kitu yangu kidogo, lakini nataka nigawe hii shilingi 2,000 kwa sababu ukiangalia 500,000 ya Uganda ni kama shilingi 18,000 to 20 hapo. Sasa mama yangu, mimi nikipatia shilingi hii 2,000, yeye uongezee tu dawa, ukipona kwa Mwenyezi Mungu tunasema wote haleluya. Na tunakuombea afueni haraka, Mungu akusaidie upone, ukuje uendelee na jua kali yako. Okay. Hii moja hii, si wacha tusaidie pia komiti. Turudishe hizi tents. Haleluya. Dunia hii watu hawapendi watu wanaongea ukweli. Lakini sisi tulizaliwa kusema nini? Ukweli. Baba Raila Amolo Odinga wakati tulimzika alituambia tukuwe na ujasiri ya kutosha, kila wakati tuseme ukweli na tusimame kwa ukweli. Mimi nitasema ukweli mpaka ile siku mtazika mimi nikisema nini? Ukweli. Iko ile wa kutishatisha mimi. Mose huyo taua. Mose huyo utapiga. Mose huyo utafanya. Bwana we, mimi huwa nasema huwa naogopa vitu ngapi? Tatu. Bado naogopa Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Baba Raila Amolo nani? Na kufufuka. Hiyo biashara nyingine mimi hapana jua hiyo. Leo hii mnaona ODM yetu hii imepasuka. Iko ingine upande hii ya ile watu walafi, wezi, wakora, wajanja ndio wameenda pande hii, wanakimbia State House kila siku asubuhi, usiku na mchana. Hii yetu hii ya kina Sifuna ya kusema ukweli na kutetea wananchi, hiyo pia sisi tuko pande hii, na sisi tumesema hivi, mahali pe Sifuna tuambia, akisema left tunaenda left, akisema right tunaenda right. Hatuko kwa hii biashara hii. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, ati leo hii wana replace ati Sifuna na Omanyo. Aya, usually hii. Ni vitu gani? Leo hii nataka tuseme ukweli, kati ya Sifuna na Omanyo, nani anatetea wananchi? Leo hii Secretary General wa ODM mwenye amesimama akitetea watu kila siku ni Omanyo ama Sifuna? Nyinyi wenyewe, Omanyo ni mbunge wenyu wa hapa Women Rep. Mumai muonako? Atapita kura? Leo hii Oburu anatuambia kwamba sisi watu ODM twende kwa UDA tuongee na watu ya UDA. Wewe unaongeaje na mtu? Wewe vijana ambao hapa na wazee, msichana amekuja kukutembelea, ameingia ameshaoga, ametoa vesti yake amevaa. Huyo ni bibi yako ama ni msichana mwenye bado anataka kutongoza? Namalizia mchungaji. Ani au ya pesa paka kwa pesa dake longa na pe vesti koni. Ejiko nyotogo nyine mabiro kisneri kadara una beru. Sasa watu ya wale wa ulafi tunawaambia nyinyi mmesha join UDA, mkae huko. Sisi ambao tunaenda na Sifuna tunaenda pande hii ingine. Ya mwisho wa tiangu.
This is Alakara TV.